Decided to be in contempt of court.
Waliokuwa wafanyakazi haswa kutoka kwenye kitengo cha usalama katika serikali ya kaunti ya Nairobi chini ya usimamizi wa NMS hivi leo wamefanya maandamano ya amani katika afisi za kaunti wakitaka Gavana Johnson Sakaja kusikia kilio chao na kuwalipa malipo yao ya miezi 7.
Hata hivyo, mwakilishi wa afisi ya gavana Sakaja Javas Bigambo amewahakikishia ya kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi inashughulikia swala hilo.
Sisi ni wale askari tuliandikwa na PSC, Public Service Commission, kufanya kazi na NMS under the county government of Nairobi. Gavana Sakaja alipoingia kwa administration aliahidi kwamba anatuchukua sisi kama watoto wake na atatembea na sisi, ata absorb hawa askari wote na atakuwa analipa mishahara immediately. So now after that agreement, tumekaa for almost 7 months working for the governor of Nairobi, raising huge revenues without our rightfully owned dues.
Tunataka tulipe pesa yetu ya 7 months. Constables wenye wako hapa wakuwe absorbed directly and immediately. Hakuna mambo waambie mtu a reapply arudi training. How? Do you have money to go and train these 700 officers again?
Some of us have children. To be honest, aki mheshimiwa, tuko na watoi. Mimi kwanza niko na watoi kaa 6 kusema ukweli ya Mungu. Najiongelelea nikiongelelea wengine. Kuwa tuna heart, tulipe do yetu. Do yetu inakoma kwa nini?
I stand here feeling your pain. You are my brothers and my sisters. I feel your pain. I cannot even imagine what you guys are going through and have gone through. And I can assure you that the governor is fully aware, he understands your plight.
Vijana wapatao 100 kutoka kaunti ya Makueni wamefaidi kutokana na mpango maarufu kwa jina Ujuzi Teke.